Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 13 ya mwezi wa 7, kipindi Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku, kulingana na Injili ya Luka, utupe riziki yetu siku kwa siku. Na mimi ni Mwalimu Baraka kutoka Word Eternal Ministries. Tunaendelea na uchambuzi wetu wa kanuni ya majira na nyakati kama msingi wa kufanikisha kiroho. Kumbuka, moja ya kitu ambacho tunakiangalia ni kwamba ina baraka kufanya matendo mema, lakini ina baraka sana, ina baraka zaidi kufanya matendo mema au sahihi ndani ya muda sahihi, ndani ya muda sahihi. Na tayari tuna siku kama mbili nyuma nishakupitisha kwenye hili somo, mstari unaotuongoza Mhubiri sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11 ambao wanasema Mungu ana tabu ambayo ameweka, wamewapa wanadamu kutaabika ndani yake. Na anasema tabu yenyewe ni kwamba kila kitu kizuri amekifanya kwa wakati wake. Amekifanya kila kitu kizuri kwa wakati wake. Na anasema ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao wanadamu. Na Biblia inasema ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuitambua kazi ya Mungu toka mwanzo hata mwisho. Mistari hii na maneno haya mawili unaona mambo matatu makubwa. Kwanza ya kwamba kuna utungu wa uzazi kama ambavyo nimesema, mambo Mungu anamwekea kila mtu, na la sharti ufanye mazoezi, kutaabika ndani yake, kufanya mazoezi ili uweze kuzaa kitu chema. Na hiki kitu kimefungwa kwenye wakati, kila jambo amelifanya jema kwa wakati wake. Kwa hiyo unaona mambo matatu: kuna utungu, lazima ujizoeze, na lazima ujue wakati ambao ni sahihi ili uweze kukutana na hiki kitu chema ambacho Mungu amekifanya. Na Biblia inasema jinsi mwanadamu asivyoweza kuitambua kazi ya Mungu. Na ni muhimu kujua muda au nyakati. Jana nilikuwa nakuonyesha ya kwamba muda una thamani, muda una thamani. Zaburi ya 90:12, tufundishe kuzihesabu siku zetu, kuweka thamani kwenye siku. Yoeli 2:25, unarudishiwa miaka iliyopotea. Miaka imebeba thamani. Kutoka sura 21 mstari nafikiri ule wa 19 nikusomea jana. Unapo mtu amepomjeruhi mwenzake amelazwa, Biblia inasema atarejeshewa kulingana na majira yaliyopotea. Kwa hiyo usikubali kupoteza majira wakati umebeba thamani, umebeba thamani. Na nilikwambia jana, tena leo naendelea na nitaendelea kwa msisitizo hizi siku kadhaa tunazoongea. Ina baraka sana kufanya matendo mema ndani ya wakati sahihi, ndani ya wakati sahihi. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, Biblia iko wazi ya kwamba matendo mema yalitengenezwa tokea awali ili tupate kuenenda nayo. Labda nikusomee pale Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasisitiza hii kanuni moja ya msingi sana ya kwamba matendo mema yalitengenezwa. Efeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu. Alafu alisema tuliumbwa tutende matendo mema, tutende matendo mema. Angalia, anafungamanisha haya matendo mema na wakati. Tutende matendo mema ambayo tokea awali wakati, tokea awali wakati Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa hiyo umeona matendo mema Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Lakini angalia, yalitengenezwa toka awali, toka awali ili tuenende nayo. Nataka uone jambo la msingi sana hapa kubwa, ya kwamba ili uenende na matendo mema, au nizungumze kwa namna hii. Ukisoma huu mstari unaona ya kwamba matendo mema ni halali yako, yalitengenezwa ili uenende nayo tokea awali. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende, is not optional. Tumeumbwa ili tutende matendo mema. Kwa hiyo ni pai, ni formula, ni given ya kwamba tunatakiwa kutenda matendo mema. Sasa tuliumbwa kwa ajili hiyo, tuliumbwa ili tutende matendo mema. Shida iko wapi? Mhubiri 3:10-11. Ni ngumu mno kutenda matendo mema Kama haujajua ya kwamba yamefungamanishwa kwenye wakati. Na ndio huo mstari unasema Efeso 2:10, haya matendo mema tuliumbwa ili tuyatende, ambayo tokea awali, angalia, Mungu aliyatengeneza. Alafu angalia, anasisitiza ili tuenende nayo. Kwa hiyo tuliumbwa tutende matendo mema. Hii jambo la pili ambalo linazungumzwa ni kubwa sana. Sio tu tutende, tuenende nayo, ili tu catch up, kama ningetumia neno la Kiingereza, ili tuenende nayo. Kwa hiyo Mungu alikuumba, alivyokuumba ulikuta tayari kuna matendo mema yalishatengenezwa, yapo kabla hujaumbwa, yapo kabla hujaumbwa, na yametengenezwa yakawekwa wapi? Angalia, tokea awali wakati yalitengenezwa. Lakini kuna kitu kingine Mungu alitengeneza toka awali ambacho unatakiwa ukijue ya kwamba kipo kabla yako. Siku zilitengenezwa kabla wewe haujaumbwa. Kwa hiyo matendo mema yalitengenezwa tokea awali, wakati, tokea awali. Na Biblia unaona kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa 10 na 11 tuliosema, anasema kila jambo amelifanya jema kwa wakati wake. Alafu angalia jambo jingine analolisema, na Mungu ameweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Jinsi ilivyo ngumu mwanadamu kuitambua kazi ya Mungu toka mwanzo hata mwisho. Wakati. Jambo kubwa nataka uone ni kwamba matendo mema ni halali yako, ni haki yako. Mungu ameyatengeneza ili ndio wewe uishi. Mungu amekusudia yaliyo mema. Yameumbwa kabla hujakuwepo, ili ukija ukutane nayo, intersect nayo, uyatende. Tatizo ambalo linatukuta timing, uwezo wa kukutana nayo. Hapa Biblia inasema Waefeso 2:10, jambo kubwa sana, aliyatengeneza ili tuenende. Tuenende. Kuenenda ni neno la kisafari. Kuenenda ili tuenende nayo, tuende, tusafiri nayo, tutembee nayo. Kwa hiyo ziliumbwa siku kabla hujakuweko. Matendo mema yakatengenezwa yakafungamanishwa na siku kabla hujakuweko. Wewe unapozaliwa unakuta siku ziko na zinaendelea. Ndio maana umekuta kuna watu wapo na wewe unaanza kuhesabiwa siku zako, unatembea kwenye hizo siku, ndani yake yamefungwa matendo mema, nayo yanatembea, nayo yanatembea, nayo yanatembea. Kazi ambayo mwanadamu amepewa ngumu, ambayo Mhubiri anaisema ile 3 mstari wa 10 na 11, ni ku catch up, kushika sasa, kupatana na haya matendo mema, kupatana na ule muda ambao umepewa, ambao ndani yake amefungamanishwa matendo mema, uweze kukamata. Ukisha ukamata, ukute matendo mema ndani yake. Hiyo ndio shida. Hapa anasema tuenende nayo until you catch up, mpaka pale ambapo utaweza kupanda hilo basi la matendo mema, mpaka pale ambapo utaweza kurukia hiyo pikipiki ya matendo mema, ndipo ambapo utaweza kukutana na matendo mema yako. Kama nikupe mfano huu, inaweza ikawa ngumu sana kwa watoto wa mjini, wanasema sisi ambao tumezaliwa kidogo kijijini wanaweza wakanielewa zaidi. Maana hata sasa mjini watu wengi hata baskeli hawajui kuendesha. Nataka kukupa mfano wa baskeli. Kwa kule kijijini inawezekana mna safari unataka kwenda na unataka kutumia usafiri wa baiskeli. Jinsi baskeli ilivyo, mwendeshaji mara nyingi haanzi kuiendesha ikiwa imesimama. Mara nyingi sana unakuta mtu anapiga pedeli kwanza kwa kuchochea kidogo kwa mguu mmoja, baadaye anarushia mguu wa pili, anaanza kunyonga baskeli yake, anaanza kuendesha. Wewe ambaye ni abiria unasafiri na huyu mtu, inakulazimu kumkimbilia. Umkimbilie kwa nyuma, ufike ushike kiti cha baskeli, alafu urukie kwenye ile baskeli, ukae kwenye kiti, safari inaendelea. Sasa nilisema watoto wa mjini au waliozaliwa mjini inaweza kuwa ni ngumu kunielewa, kwa sababu wengine hata hawajapenda baskeli, lakini ni kitu kiko halisi kwa wale ambao wako mikoani na vijijini. Au umemwona mtu ana baskeli unamuomba lifti, huwa hawasimami. Mtu anaendelea kuendesha baskeli yake sana, atapunguza mwendo. Wewe unataka lifti, unabidi umkimbize, ushike kiti cha baskeli, urukie kwenye baskeli, safari iendelee. Hivyo ndivyo tulivyo. Siku, matendo mema Ni kama mwendeshaji wa hii baskeli. Ya eneo yanaendelea kutembea, yanaendelea kwenda, yanaendelea kwenda. Wewe unapozaliwa unakuta hii safari inaendelea, siku zinaendelea kuhesabika, matendo mema yanaendelea crawl kwenye hizo siku. Utakufa, siku zitaendelea kuhesabika, matendo mema yapo yamefungamanishwa na hizo siku, yataendelea. Wewe ili ufanikiwe unatakiwa sasa kurukia hiyo baskeli. Na ili urukie, haurukiwi tu, unahitaji ujue timing. Sasa ukirukia vibaya unaumia. Utaanguka utaumia, au mtaanguka wote na mwendesha baskeli mtaumia. Kwa hiyo ni muhimu sana pia ujue timing. Wapi urukie, urukie kwa namna gani. Huo ndio utungu ambao mwanadamu amepewa na Mungu ili kutabika ndani yake. Ndio maana mhubiri anasema inabidi ujizoeze. Ujizoeze. Maana yake kuna kukosea, anguka, ukaanguka, ukarudia tena. Kwa hiyo lazima ujizoeze. Labda nikupe mfano wa pili. Nafananisha hiki ninachokufundisha sawa sawa na game. Pengine wengi tumecheza game za kwenye simu. Hii ya kwenye simu watu tunacheza game. Na kila game ina namna yake ya kuscore, ina namna yake ya kuchukua marks na kuweka point kuwa nyingi. Lakini wewe unajua ya kwamba fursa ya kuchukua hizo point kwenye game haiko muda wote wa game. Kwa hiyo unaanza kucheza game, wakati unacheza game ina njia yake ambayo game inapita. Ina njia yake ambayo game inapita, inaendelea, lakini katikati ya hiyo njia kuna bonus point. Kuna vitu ambavyo vinajitokeza ambavyo ukivifanya unapata pointi nyingi zaidi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo inakulazimu wewe unayecheza game kujua ya kwamba hii ni bonus point imekuja, nikatize huu mchezo wangu niende nichukue hii bonus point, nipate point nyingi zaidi huku nikiendelea kucheza. Na angalia kwa kadri ambavyo unakula hizi bonus point, kwa mfano labda ni train inapita unacheza, train kadri inavyoenda kuna sehemu unakutana na ki basket labda kikapu ambacho labda kina matunda. Kwa hiyo train yako iende igonge kile kikapu, uchukue hizo point 500, 200 chapo, alafu uendelee na safari. Kadri unavyokula hizo point, unajikuta kama ni train ilikuwa inaongezeka mnyororo kuwa ndefu, labda inapungua. Inakupa tena freshness, mwanzo mzuri wa kuendelea kucheza na umepata pointi nyingi. Ndivyo hili jambo lilivyo. Ndivyo hili jambo lilivyo. Matendo mema yako, siku ziko zinaendelea kwenda na wewe unacheza ndani ya hizo siku. Kuna vimuda, vinyakati katikati ya huo muda umepewa kuishi ambavyo vimebeba bonus point. Kwa hiyo unatakiwa wakati maisha yako ya kawaida yanaendelea uweze kuviona na kuvitambua ili ule hizo point, na kadri unavyokula zinakupa ongezeko la kiuchumi, ongezeko la kiroho na zinakupa freshness. Unaendelea kuwa na nguvu tena ya kupiga hatua. Unarejeshewa ujana wako kama Biblia inavyosema, unapewa nguvu mpya. Kwa nini? Kwa sababu kuna points umekula, na Mungu ndivyo alivyotuumba. Sio kama mchezo wa kubahatisha, sio kama game, lakini ni picha kubwa ya vile ambavyo maisha yetu yanatakiwa kuwa. Unahitaji kuwa align, kukutanisha matendo mema yaliyofungwa kwenye muda, na wewe umezaliwa kwenye muda fulani, ukutane na huo muda ili uweze kufanikiwa kiuchumi. Na hili ndilo fumbo kubwa ambalo Mungu ametupa wanadamu. Mungu akubariki sana unapoendelea kutufuatilia kadri ambavyo tunajifunza kanuni hii ya majira na nyakati na jinsi ambavyo imeficha mafanikio yetu ya kiuchumi. Na muamini Mungu kufungua macho yako ya rohoni kuona sawa sawa na anavyotaka uone, ili uwe na ongezeko na mafanikio katika maisha yako ya kiroho. Mungu akubariki. Tuonane kesho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.